Hayo yakijiri, huenda mafuriko yanayozidi kushuhudiwa kote nchini yakaathiri shughuli za masomo shule zinapotarajiwa kwa muhula wa pili juma lijalo. Hii ni kwa kuwa baadhi ya shule kwa sasa zinatumika kama hifadhi za familia zilizoathirika na mafuriko. Na kama Marian Nyambura anavyoarifu, Wizara ya Elimu imetoa taarifa kwa wakuu wa elimu katika maeneo mbalimbali kuangazia athari za mafuriko katika maeneo yao na kuhakikisha shule zimefunguliwa kwa muhula wa pili.
Shule ya msingi ya Ombaka eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu. Mamia ya familia zimekita kambi katika shule hii tangu mafuriko ya wafurushe nyumbani kwao. Wazee kwa vijana wakigeuza madarasa ya shule hii kuwa makao yao usiku na mchana.
Na wenye wako kwa evacuation center, ningeomba mwalimu awawache hapo, wakae hapo kwa sababu hawana mahali pa kuenda.
Hata hivyo, shule hii inatarajiwa kuwapokea wanafunzi ifikiapo Jumatatu wiki ijayo kwa muhula wa pili. Suluhu mbadala haijaafikiwa na waathiriwa wamesalia kwenye shule hii siku tatu kabla ya wanafunzi kuripoti shuleni.
270 displaced people are being hosted. The preparation we have is right now we have the Kenya Red Cross who are now doing registration to provide tents for those people who are displaced.
People are residing in the classrooms. Our classrooms are around 20 to 30 people. But next week we shall use the rooms for learning.
Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Elimu Elias Abdi akiandika waraka kwa wakuu wa elimu kutoa taarifa ya shule zilizoathirika na mafuriko maeneo hayo. Huko Kirinyaga, mafuriko yamewaathiri wakazi wa kijiji hiki ambacho kimesalia mahame baada ya wakazi kuhama.
Tumeathiriwa sana na hii maji. Kuna kuanga na mafuriko, lakini kwa sasa hii mafuriko imezidi juu ni mvua kama tatu na ishafika kikomo, hata hatuwezi tukaielewa sana. Tumepoteza vitu mingi.
Mimi nataka kuwaomba kama wakaazi wa Kirinyaga mambo mawili. Ya kwanza, tusiblock njia ya maji, kwa sababu kublock njia ya maji, tuseme tujenge karibu sana na mahali pale tunaita riparian, ndio inatuletea shida.
Shirika la Msalaba Mwekundu linasema kuwa mafuriko yanayoshuhudiwa yamewaacha wakitafuta suluhu kwa kukabiliana na majanga.
We always have a contingency plan, which the contingency plan is usually an annual plan which guides response to emergencies.
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.